Watu wa Mungu, nami ni ndugu yenu mtu wa Mungu Tusubisigwe Lwitiko Mtafya toka Ihanda Mbozi, Songwe. Nimekuja tena kwenu wachungaji na maaskofu munaotumikiwa. Kwanza niseme hivi, nimefundisha utumishi wa kumtumikia Mungu. Nimesema ni kuyafanya yote maneno ya Yesu. Nimefundisha maneno ya Yesu kwamba ni yapi. Nimesema yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Hayo ni maneno ya Yesu. Nimefundisha kwamba ni maneno ya Yesu kama Yesu anavyosema katika ile Mathayo 7:26. Anasema kila ayasikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu. Tena hayo hayo maneno ni amri zake Yesu, kama Yesu anavyosema katika ile Yohana sura ya 14 mstari wa 21, anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika yeye ndiye aliye na upendo. Aliye na amri zangu. Nirudie hapo. Yesu anasema ile Yohana sura ya 14 mstari wa 21, anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika yeye ndiye anipendaye, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Nimesema hayo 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 maneno ya Yesu ndo sauti yake Yesu mwana wa Mungu, kama anavyosema katika ile Yohana sura ya 5 na mstari wa 25, anasema amini amini, saa inakuja na sasa ipo. Hapo Yesu anajisema yeye kama saa iliyokuja na saa iliyopo. Anasema yeye saa inakuja na sasa ipo, wafu watakapoisikia hiyo sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikia watakuwa hai. Anayasema hayo hayo maneno yake. Nimesema hayo hayo maneno ya Yesu ndo unabii wake Yesu aliye kitabu. Nisikie sasa, utumishi wa kumtumikia Mungu ni kuyafanya yote maneno ya Yesu yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Kuyafanya yote ndo kutumika, kuyafanya yote. Kuto kuyafanya yote huko ni kupotea, ni kupenda giza kuliko nuru. Na Yesu ndo nuru iliyokuja ulimwenguni. Nisikie sasa, huo utumishi hatustaafu kama vile utumishi wa wachungaji walio na vyeo walivyopewa na wanadamu. Hao kuna kutumikiwa. Wachungaji waliopewa hivyo vyeo kuwa wachungaji huwa wanasitafu, lakini kumtumikia Mungu kwa kuyafanya yote maneno ya Yesu hatusitafu. Tunatumika mpaka kufa. Lakini huo utumishi wa vyeo huwa wanastaafu. Ndo utakuta mchungaji anayetumikiwa anatumikiwa na washirika wake. Hao washirika wake wanamtumikia, wanamlimia mashamba yake, wanamtumikia. Huo utumishi wako wewe mchungaji huwa sio utumishi wa kumtumikia Mungu, hapana. Kuna mahali utasitafu. Umestaafu hapo hapo ulipo. Ataletwa mchungaji mwingine. Wewe hapo.
Umestaafu, alafu siku ya kustaafu kwako washirika wako wanaamuliwa na askofu mkuu kwamba kustaafu kwa huyu mchungaji anatakiwa kupewa milioni. Basi hawa washirika wanaanza kutafuta milioni ili wakupatie wakati wewe unastaafu. Hawa washirika ndo umetoka nao, wanakutumikia, wanakulimia mashamba yako mpaka imefika kwamba unastaafu, na hao hao ndo wanatozwa hiyo milioni ya kukupatia. Hapo wewe umestaafu, lakini hujaondoka hapo, upo hapo hapo. Wanamleta mchungaji mwingine, hapo washirika wanapata shida. Sasa wazee wa kanisa wanaanza kuwaambia hao washirika kwamba tunataka kwamba muende kumlimia shamba mchungaji mstaafu, na wengine muende kumlimia shamba mchungaji huyu anayeendelea. Hapo washirika wanapata shida, wanaenda kwako mchungaji mstaafu kukulimia shamba lako, wanagawiwa. Huyu anayeendelea ambaye ni kijana wanachagua waende kumlimia shamba lao. Hapo muko kutumikiwa ninyi nyote, mchungaji mstaafu na wewe mchungaji unayeendelea hapo, mupo kutumikiwa, ila hamtumiki. Utumishi wa kumtumikia Mungu kama unavyosikia Yesu anasema, anayetaka kuwa wa kwanza kwenu awe mtumwa, kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa bali kutumika. Ila ninyi sasa mnatumikiwa, hamtumiki. Mnatumikiwa, hamtumiki. Utumishi ambao hamtumiki ni ule wa kuyafanya yote maneno ya Yesu, ambao huo ndio utumishi ambao hatustaafu kwao, tunaendelea nao kumtumikia Mungu kwa kuyafanya maneno ya Yesu yote mpaka kufa kwako. Sasa ninyi wachungaji munaotumikiwa hamtumiki, kwani huo utumishi wa hivyo vyeo mnastaafu, lakini mnaendelea. Hata kama mmestaafu, unaendelea kutumikiwa. Washirika wale wale ulioanza pamoja nao wakati wewe bado hujastaafu wameendelea kukutumikia, ila wewe sasa hutumiki, kwani sio mtumwa, kama Yesu anavyosema kwamba anayetaka kuwa wa kwanza kwenu awe mtumwa, kama vile mwana wa Adamu asivyoweza kutumikiwa bali kutumika. Ninyi nyote wachungaji mnaotumikiwa na maaskofu nyote mnaotumikiwa hamtumiki, na kama hamtumiki basi ni wafu, kwani wafu ndo hawatumiki. Nikwambie askofu, huenda siku moja ulikuwa umesema uongo. Ile siku uliosema uongo hukusema kweli. Ulisema uongo, uliongezewa mapigo. Hukusema kweli, uliondolewa sehemu yako katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa humo. Hapo ulipo askofu, hutumiki. Maana ile ile siku uliyesema uongo ndio hukusema kweli. Ulisema uongo, uliongezewa mapigo. Hukusema kweli, uliondolewa uzima. Nipate, hukusema kweli. Kwa hiyo wewe hapo ulipo askofu, japokuwa una cheo, unatumikiwa na wanadamu, ni mfu. Tena nimesema askofu unayeita wagonjwa waje ili uwaombee, umeongezewa mapigo kwa kuwaita wagonjwa Isivyoandikwa. Tena huwakatazi wasikudhihirishe. Umeliondoa hilo, na Mungu amekuondolea sehemu yako katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa humo. Nimesema kwamba mti wa uzima ni Yesu, uzima ni Yesu. Nipate sana ninyi maskofu nyote, unapowaita wagonjwa waje ili uwaombee, Mungu amekuongezea mapigo. Usivyowakataza wasikudhihirishe, Mungu amekuondolea sehemu yako katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu Yerusalemu mpya. Nimefundisha kwamba Yesu ndiye mti wa uzima, Yesu ndo uzima, Yesu ndo mji mtakatifu, Yerusalemu mpya aliyeshuka kutoka mbinguni. Nimefundisha kwamba hebu ujielewe na uelewe, Yesu ndiye mwana kondoo. Ibrahimu alipokuwa ameambiwa na Mungu kwamba mtolee Mungu sadaka ya kuteketezwa mtoto wako Isaka, Ibrahimu alikuwa anampeleka Isaka ili amchinje iwe sadaka kama Mungu alivyomwambia. Mungu huyo huyo wakati Isaka amefungwa yuko tayari kwa kuchinjwa. Watu wa Mungu, Agano Jipya Mungu alikuwa ameliandaa mapema kabla hata ya kuzaliwa Yakobo. Ndio siku moja Mungu kamwambia Ibrahimu, kasema mtoe mtoto wako Isaka iwe sadaka ya kuteketezwa. Ndio Ibrahimu alivyokuwa amemfunga kamba mtoto wake Isaka ili kuwa tayari kumchinja. Ndio akakuta Mungu anamwambia kwamba mwache mtoto. Ibrahimu alivyokuwa anageuka akakuta kondoo imenaswa kichakani. Akamfungua Isaka, akamchukua yule kondoo akamchinja badala ya Isaka. Hapo ndipo ninaposema kwamba hili ndipo lilipoanzia Agano Jipya. Yule mwana kondoo ndo Yesu aliyechinjwa pale msalabani. Maana Yesu ilipofika siku ya kwenda kuangikwa msalabani, alikuwa amefungwa na Baraba mnyang'anyi. Ndipo mfalme alisema kwamba tumfungue nani, Baraba au Yesu? Watu wote walijibu haraka kwamba hapana, mfungueni Baraba, mwangamizeni Yesu. Ndipo Yesu alipoenda kuangikwa msalabani. Hapo ndipo naposema kwamba Agano Jipya, utumishi wa kumtumikia Mungu ulianzia hapo katika Agano Jipya. Kuyafanya yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, huo ndo mwanzo wako katika hivyo vitabu vya Agano Jipya. Kuyafanya yote maneno ya Yesu ndo kutumika, na huo ndo utumishi. Kuyafanya yote. Kuto kuyafanya yote huko ni kupenda giza, ni kupotea. Kuyafanya yote ndo kumpenda Yesu, hata naye akupende na kujidhihirisha kwako. Kumpenda Yesu ni kuyafanya yote maneno yake yaliyoanzia katika ile Mathayo hadi Ufunuo. Hayo ni maneno ya Yesu, ni amri za Yesu, ni sauti ya Yesu, ni unabii wake Yesu aliye kitabu. Nisikie, wewe ni mtu wa Mungu, hata kama ni askofu, ni mtu wa Mungu, unapaswa kuyafanya yote maneno ya Yesu, na huko ndo kutumika, na huo ndo utumishi, na huo utumishi hatustafu, Tunaendelea kuyafanya yote maneno ya Yesu mpaka kufa kwetu. Huo ndo utumishi ambao unapaswa wewe askofu kufanya. Huo ndo utumishi ambao Yesu anasema anayetaka kuwa wa kwanza kwenu awe mtumwa, kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa bali kutumika. Sasa wewe askofu unatumikiwa, hutumiki. Utumishi kwa kumeujua utumishi wa kumtumikia Mungu ni kuyafanya yote maneno ya Yesu kuanzia Mathayo hadi Ufunuo, na huko ndo kutumika, na huo ndo utumishi. Huo utumishi hatustaafu kama huo utumishi wa vyeo mlivyopewa na wanadamu. Mnatumikiwa alafu hamtumiki. Ni wafu kwa kuwa hamtumiki. Huo utumishi wa kumtumikia Mungu, nirudie, ninyi wachungaji na maaskofu munaotumikiwa hamtumiki, kwani sio watumwa kama Yesu anavyosema, anayetaka kuwa wa kwanza kwenu awe mtumwa, kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa bali kutumika. Ila ninyi mnatumikiwa maaskofu, ila hamtumiki. Basi ninyi kama hamtumiki ni wafu, kwani wafu hawatumiki. Wafu hawatumiki. Ndio nimewaambia kwamba maaskofu ninyi someni waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 5. Kuto kuyafanya yote maneno ya Yesu huko sio kutumika. Petro 2 imeandikwa hivi. Ukisoma utumishi wa kumtumikia Mungu ni ule ule niliokuambia, kuyafanya yote maneno ya Yesu ndo unakuwa jiwe lililo hai la kujengwa nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu. Kama huyafanyi yote maneno ya Yesu, wewe sio jiwe, ni mfu. Tena wewe ni mdogo katika ufalme wa mbinguni, kwa kuto kuyafanya yote vile vile kama yalivyoandikwa. Na kuomba askofu, kama huyafanyi yote maneno ya Yesu, wewe ni mfu, sio jiwe la kujengwa nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, bali kuyafanya yote, kwani huko ndo kutumika. Nawaambia askofu ninyi, kuyafanya yote maneno ya Yesu ndo kutumika, na huo ndo utumishi wa kumtumikia Mungu ambao hatustafu kama utumishi wa vyeo vyenu mnastafu. Hapana, utumishi wa kumtumikia Mungu hatustafu, tunamtumikia mpaka kufa, hatustafu. Na utumishi sasa ni kuyafanya yote maneno ya Yesu kuanzia Mathayo hadi Ufunuo, kuyafanya yote, huko ndo kutumika. Tumikeni ninyi. Nimewaambia maneno yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya ni amri za Yesu. Maneno yote kuyafanya yote. Ninyi maaskofu, yawezekana una cheo ulichopewa na wanadamu, lakini ni muongo. Ile siku uliyosoma sema uongo ndo hukusema kweli. Uliongezewa mapigo kwa kusema uongo, na kwa kuto kusema kweli uliondolewa uzima. Ni mfu hapo ulipo. Nimesema askofu, kama unawaita wagonjwa waje ili waombee, Mungu amekuongezea mapigo. Kama huwakatazi wasikudhihirishe, Mungu amekuondolea sehemu yako katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa humo. Nimewaambia kwamba mji mtakatifu ni kanisa, na kanisa ni mwili wa Kristo. Kristo ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Hujaokolewa, umeondolewa kwa kuto kuyafanya yote maneno ya Yesu yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya.
Nisikie askofu utumikiwaye, mchungaji utumikiwaye, utumikiwaye, maana unatumikiwa isivyoandikwa. Yesu anasema anayetaka kuwa wa kwanza kwenu awe mtumwa. Wewe unatumikiwa, sio mtumwa. Huisikii sauti ya mwana wa Mungu Yesu anaposema kwamba awe mtumwa kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa bali kutumika. Unapotumikiwa huisikii hiyo sauti ya mwana wa Mungu, ni mfu. Kwa kuto kuisikia sauti ya mwana wa Mungu, kuwa mtumwa ndio kuisikia sauti ya mwana wa Mungu. Kuwa bosi kama ulivyo wewe ni kuto kuisikia sauti ya mwana wa Mungu. Ni mfu hapo ulipo askofu, ni mfu kwa kuto kuisikia sauti ya mwana wa Mungu Yesu. Yesu ndio mwana wa Mungu. Maana nimefundisha pengi, nimesema mshirika, hilo jina kuitwa mshirika sio jina la kwako, ni jina ulilopewa na huyo mchungaji. Mchungaji wako ni mtu. Unapotoa fungu la kumi na malimbuko, Mungu amekuongezea mapigo kwa kutoa fungu la kumi na malimbuko visivyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Usivyowapa watu vitu, Mungu amekuondolea sehemu yako katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu, kwa kuto kuwapa watu vitu, kama kwamba hayo ndio yameandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, Injili ya Luka 6:38. Hey, Yesu anasema wapeni watu vitu. Yesu hajasema mpeni Mungu fungu la kumi na malimbuko. Unapotoa fungu la kumi na malimbuko, Mungu amekuongezea mapigo. Usivyowapa watu vitu, hilo umeliondoa, na Mungu amekuondolea sehemu yako katika mti wa uzima. Ninyi maaskofu, nimesema Yesu ndo mti wa uzima. Yesu ndo uzima. Yesu ndo uzima. Yesu ndo uzima. Ukiondolewa uzima, si unabaki mfu? Kwa kuto kuwapa watu vitu, hilo limeandikwa katika kitabu cha Agano Jipya. Yesu anasema, Injili ya Luka 6:38a, Yesu anasema wapeni watu vitu, ila Yesu hajasema mpeni Mungu fungu la kumi. Hilo ndio unatoa, umeongezewa mapigo. Yesu amesema wapeni watu, huwapi vitu, hilo umeliondoa, na Mungu amekuondolea sehemu yako katika mti wa uzima. Mti wa uzima ni Yesu, ni mfu, huna uzima wa milele. Yesu ndio uzima wa milele. Kwa hiyo hapo ulipo askofu ni mfu kwa kuto kuwapa watu vitu. Mshirika, kwa kutoa fungu la kumi na malimbuko, Mungu amekuongezea mapigo. Kwa kuto kuwapa watu vitu, Mungu amekuondolea uzima. Ni mfu mshirika. Wewe na askofu ninyi nyote ni wafu kwa kuto kuwapa watu vitu. Hilo mumeliondoa. Maana nimefundisha kwamba unapaswa kujifunza ile Ufunuo 22 mstari wa 18 na wa 19, ujue kwamba mtu wa Mungu, achana na hilo jina la kuitwa mshirika. Pana, wewe ni mtu wa Mungu. Kama huwapi watu vitu, Mungu amekuondolea sehemu yako katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa humo. Kama unatoa fungu la kumi na malimbuko umeyaongeza yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, na Mungu amekuongezea mapigo. Naomba unipate askofu, we ni mtu, achana na hilo jina, we ni mtu wa Mungu. Unapaswa kuyafanya yote maneno ya Yesu kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Nimefundisha kwamba ninyi maaskofu, hebu soma ile Ufunuo 22 ujue kwamba mstari wa 19, ujue kwamba Kuondoa lolote ni kufanyaje? Kuondoa lolote ni kuto kulifanya lolote lililoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Hapo ndo Mungu anakuondolea uzima. Si Yesu ndo uzima? Ninasema hayo maneno ya Yesu yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya ndo unabii wake Yesu aliye kitabu. Ndio nimekuambia kwamba askofu, unaweza ukasoma Ufunuo 20 ile mistari miwili sana sana wa 15. Hapo ndipo utakapojua kwamba Yesu ndo kitabu cha uzima. Askofu, nisikilize, nisikilize. Kama huyafanyi yote maneno ya Yesu halafu nasema namjua. Imeandikwa kwamba yeye asemaye namjua wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake, na kweli ni Yesu. Kama unasema namjua Yesu ila hushiki amri zake, ila huyafanyi maneno yake yote, we ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake, na Yesu ndio kweli. Huna Yesu ndani yako kwa kuto kuyafanya yote maneno yake, kwani huko ndo kuzishika amri zake. Kushika amri zake, kuyafanya yote maneno ya Yesu ndo kushika amri zake. Sasa wewe kama unasema namjua Yesu, namjua, ila huyafanyi maneno yake yote, wewe ni mwongo, wala kweli haimo ndani yako. Na imeandikwa kwamba kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Nanyi mnajua muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Ninyi nyote mnaonichukia hamna uzima wa milele. Tena niwaambie, ninyi nyote mnaotaka kuniua, kama hamtatubu na kuacha kutaka kuniua, siku ya hukumu watu wa Ninawi watawahukumu kuwa mmekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona anayekitumia kinywa changu hiki. Nirudie kwako wewe unaye nichukia huko huko moyoni, umeharibu hekalu la Mungu na Mungu amekuharibu. Umeshaharibiwa na Mungu. Unayenichukia huko huko moyoni, ajuako Mungu. Umeharibu hekalu la Mungu na Mungu amekuharibu. Umeharibiwa hapo ulipo. Na kuomba unipate sana. Wewe ni mtu wa Mungu, uliumbwa na Mungu. Mungu hakuumba dhehebu, Mungu hakuumba dini, alikuumba wewe. Nimesema utaratibu unaotakiwa kufuatwa, utaratibu mpya alioufanya Yesu pale msalabani. Kule kusema Agano Jipya ni utaratibu mpya alioufanya Yesu pale msalabani, ni utaratibu unaotakiwa kufuatwa. Maaskofu nisikieni, mnatumikiwa hamtumiki, na kama hamtumiki ni wafu, na wafu hawatumiki. Sio mawe yaliyo hai ya kujengwa nyumba ya Mungu, kuhani mtakatifu. Niende kutaja namba yangu ya simu ili kama unataka kuuliza unipigie 0753 96 91 99. Niende kumshukuru huyu aliyeniumba, aliyetoa kibali kwa siku hii ya leo niwepo, aweze kukitumia kinywa changu kadiri anavyotaka. Muumba wangu uliyeniumba ili kupendeza niumbike, ukaniumba kadiri ulivyokusudia. Asante Mungu uliyenijulia yote yaliyo mbele katika maisha yangu niendako. Ulijua na huu muda na hizi dakika ambazo nimezinunua, ni wewe ulizifanya hapo mwanzo wa uumbaji wako Mungu, ulivyokuwa umetenganisha nuru na giza. Haleluya, ninakushukuru. Asante muumba wangu uliyeniumba. Nani aliyehusika wakati wa kuniumba? Peke yako, na umejitosheleza kwa kila jambo. Asante kwa sababu umenena kwa kutumia kinywa changu. Endelea kunena, endelea kunena, endelea kukemea, endelea kuonya, endelea kumtafakarisha mtu wako yeyote. Bwana wangu Mungu, wewe ni Mungu hulinganishwi. Mungu wa ndugu zetu, Manabii wa kike na wa kiume waliolala makaburini mwao wanasubiria siku ya kiyama ya wafu, ambayo kwa Masadukayo ilikuwa ni shida kuielewa. Haleluya! Ninakushukuru Muumba wangu, ninakushukuru Mwokozi wa ulimwengu. Wewe ni Mwokozi wa ulimwengu kama ulivyosema katika kinywa cha Yohana akiwaandikia waamini wa wakati ule, akasema, watoto wangu wadogo, ninawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtakitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Yesu, wewe ni mwokozi wa ulimwengu wote. Nani aokoe usipookoa? Unaokoa wewe, unajua. Asante, ninakushukuru sana kwa kuwa Mungu wangu hujawa mbali nami, niombapo au nishukurupo usisikie. Haleluya, umesikia Mwokozi wangu uliyeniumba, katika jina lako Kristo tulilopewa kuokolewa kwalo. Ni haya machache, amen.
Ulikuwa unaendelea? Aha.